A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi ya'ti Ramadanu liyutahhira an-nasa min adh-dhunubi waliyamna'a ba'dana min al-istimrari fi adh-dhunubi. Wa usalli wa usallim ala amir wa amin hadhihi ad-da'wa, muallim hadha al-amr wa murshid wa sahibi al-ilm wal-hikma, al-wahyi wal-futuhat, habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ama baad, karibuni tena wasikilizaji wetu, watazamaji wetu wapendwa wa chaneli yetu Umma Wetu. Tunaendelea na visomo vyetu na mafundisho yetu na mazungumzo yetu kama ilivyokuwa kawaida kutokana na siku zote ambazo mmetufuatilia. Leo watu wengi katika mawaidha yao, watu wa mawaidha, mashehe, maimamu, mahatibu na nini, wanazungumzia Ramadhani, Ramadhani, Ramadhani. Na miaka yote mawaidha mengi yanafanana, lakini kwa mwanadamu ukumbusho ni jambo la muhimu sana. Kila sifa kamilifu ni zake Allah Tabaraka wa Taala, ambaye kwa neema zake anatusogezea mwezi wa Ramadhani mtukufu.
Jalla jalal.
Mwezi huu Allah aliupatia heshima kubwa sana, akaujalia katika vitu ambavyo ni muhimu sana, ni kisomo cha Qur'ani. Wengi wanafanya mashindano, wengi wanasoma, wanasomeshana, ukaitwa Shahrul Qur'ani, ukaitwa mwezi wa Qur'ani. Na tamko hili la Shahrul Qur'ani, mwezi wa Qur'ani, tukilitizama katika zile aya za siyam, utakuta mwezi huu sio kwamba ulitukuzwa mwezi wa wenyewe kama Ramadhan. Kuna siri ya mwezi huu kutukuka. Allah anatukuza anavyovitaka, malaika wakubwa, wengine wadogo, majini wakubwa, wengine wadogo, wacha Mungu sio wacha Mungu, wanadamu wacha Mungu wakubwa na wacha Mungu wadogo, na ardhi na taimu, nyakati, kila kitu. Sasa tukisoma aya ya kwanza anatuambia nini Allah Tabaraka wa Taala? Anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Aya ya tatu inasema shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Hapa ndipo palipokuwa na siri ya utukufu wa Ramadhani. Qur'ani imeteremshwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Utukufu wa Ramadhani ni kutokana na kuteremka kwa Qur'ani katika mwezi huu mtukufu. Kisha Qur'ani kwa kuwa ni ina uzuri wote, sababu zote za wanadamu kuwa wacha Mungu, basi ndio kule la'allakum tattaqun, ili mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Waarabu walikuwa na mwezi wa Ramadhani kabla ya Uislamu au kabla Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kufaradhishiwa mwezi huu kuwa mwezi wa siamu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo kitendo cha kujizuia kula na kunywa na matendo yote mchana ni halali katika siku za kawaida, yakawa ni haramu katika michana mwezi ya siku za mwezi wa Ramadhani, ni kwamba ni matendo na maneno ambayo mtu akiyatenda anazidi na yeye pia mwanadamu utukufu. Kwa nini? Kwa sababu zile taimu zimejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tukufu. Ukichukua mwezi wote 29 au siku 30, utakuta mna ibada nyingi, tarawih ambazo ni suna, watu wengi walikuwa hawawezi kuziswali katika nyakati za kawaida, lakini kuna kuja kitendo kingine cha kumotisha, yani kupeana nguvu na swaha, watu wanaamka daku, watu mitaani, barabarani wanaamshana, mwezi wa harakati wa shughuli za ibada. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani pia ni mwezi wa sadaka, mpaka anasifiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kana ajwada nasi fi Ramadhan. Katika siku za kawaida alikuwa jawad, alikuwa mkarimu, anatoa, lakini ajwad ni zaidi zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo sio wale tunawaona kule kwingine Afrika, Ulaya, wapi, Warabuni, mwezi wa Ramadhani wamefanya mwezi wa sadaka, mwezi wa zaka, mwezi wa kheri nyingi. Mwezi ukiisha tayari mambo yale yote mema yanakwisha. Hapa ni kosa kubwa sana, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mazoezi, ni coaching kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujikochi, tujizoeze vile tutakavyotoka ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuende hivyo mpaka Ramadhani ijayo. Halafu utukufu mwingine ulio katika siku 10 za mwezi wa Ramadhani ni itikafu. Itikafu maana yake kutulia, jipe livu. Wewe mfanyabiashara, mkulima, wewe mtu gani unafanya shughuli zako za kidunia kila siku, kila mara, mwaka mzima, jipe siku 10, tulia ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika nyumba zile zinaswaliwa Ijumaa, yani misikiti inaswaliwa Ijumaa. Tulia, usitoke mle ndani. Panga mwaka mzima namna gani familia yako itapata chakula, daku na iftari kukuletea, na wao pia wasikose nyumbani. Tulia mle ndani, acha kitanda chako cha foma kama kule Afrika kumetoka Dodoma, sijui kitanda kimetoka China, sijui makochi, matelevisheni yamejaa mpaka ukuta na ukuta, utadhani katika nyumba ya sinema. Acha zile siku 10, maana unakwenda kwenye course, yani mazoezi makubwa kuliko ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kuna moyo mwingine mtukufu katika zile siku 10 haupatikani katika siku 10 za mwanzo wala za katikati, 10 za mwisho. Na kila mara mkiangalia mchezaji mzuri kwa wenye kufanya riadha, kukimbia au kupigana au mipira kadhalika, utakuta mchezaji mzuri ni yule anayefunga, anashinda dakika za mwisho, kwa sababu kama walikuwa wamefungwa akagomboa akafunga, au walikuwa wako sawa lakini mechi zimewashinda kumaliza, au amekimbia wengine wanamshinda, sasa dakika za mwisho anakimbia kuwashinda wote, watu wote wanamshtukia, wanampigia makofi, wanamfurahia kwa sababu ameshinda katika hali ngumu. Siku 10 za mwanzo, 10 la pili, hizi ni siku za tarawih. 10 la mwisho ni tarawih ambayo iko ndani tahajjudi. Tahajjud ni wakati muhimu sana katika maisha ya Muislamu mu'min. Mna siri za kumnyanyua Muislamu, kumtukuza Muislamu, kwa kuwa ikiwa wewe utakuwa rafiki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ule muda watu wote wamelala, viumbe vimelala, wewe unasimama mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, unainua mikono, jua kama wewe ni mpenzi wa Allah na hautofedheheshwa wala hautodhalilishwa ulimwenguni wala akhera. Kwa hiyo si mwezi tu wa kula machapati, masala, manini, vyakula, iftari, madaku nini kwa mchana, watu mpaka wanakuwa hawakupata muda wa tumbo au mwili kuchanganya vizuri. Mchana anashinda natoa mbwebwe chafu na nini. Hii ni hali ya kuonekana kwamba watu wamefadhilisha chakula na kinywaji au vyakula na vinywaji vingi kuliko ibada nyingi. Kwa hiyo sio wakati wa kula sana, sio wakati wa kunywa sana, sio wakati wa michezo, ni wakati wa ibada. Kwa sababu hii ibada kwa utukufu wake, maswahaba na wale waliokuwa wema walikuwa na tamani kabisa Ramadhani iwe mwaka mzima, sio siku 29 au 30. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tumeshazoea kusema, watu wengi wameshasikia mambo mengi, lakini wengi wamesahau mengi kwa sababu hawaishi ile Ramadhani baada yake. Wakishafunga mirago na wakafunga virago na mikeka ya Ramadhani, wanarudi tena katika visa vyao vibaya, maisha yao maovu, ucha Mungu unakuwa umeishia pale. Hawa watu wana hatari, wana hasara. Na ndio maana hatuwezi kukubali kuchukua Ramadhani kwamba ifanywe ni msimu wa kula kila aina ya vyakula vinapikwa gharama nyingi mpaka na madeni na kadhalika, na vile vitu vyote vyakula vitu vingi vitamwagwa au vitaharibika, vitachacha. Kwa hiyo tujitahidi Waislamu wa leo, tuachane na tabia zile za zamani. Wakina mama wengi tumepata malalamiko, hawafungi vizuri, wanafunga na michoko na mchoko mwingi, kwa sababu wanapikishwa vyakula usiku na mchana. Mabwana wako tu na tasbihi, vilemba na vikoi, waende msikitini wakalale kule, watamawaidha au wapewe na kadhalika. Na wakati wa mama huku ndio wanashinda, wana usiku daku, mchana iftar, hawana muda kabisa wa kufanya ibada, hawana muda wa dhikri, hawana muda wa Qur'ani, hawana muda wa mawaidha baina ya wamama wao kwa wao kwa wao. Sawa, lazima tujue kwamba ni mwezi wa kushajiiana, kuamshana, kusukumana, kupeleka ili tuweze kupata yani nguvu kidogo za kuweza kwenda na hiyo hali ya uchamungu mpaka kule mwezi wa Ramadhani utakapoisha, mpaka mwaka ujao tunajikuta tuko katika mwenendo ule ule mzuri wa ibada. Tupende sana ibada, tusiwe wazito katika kuikimbilia au kuzikimbilia ibada. Tuwe wepesi wa kujizoeza saumu ndogo ndogo Jumatatu na Alhamisi, siku za bidhi na kadhalika, kusudi Ramadhani isiwe nzito kwa wengine. Vyakula tumekwisha kula wengine miaka 40 watu wanakula, miaka 50 watu wanakula, miaka 60 watu wanakula. Upo tu na unazeeka. Ungekuwa unakula usizeeki, tungesema chakula kinakuhifadhi. Ungekuwa unakula usiumwi, tungesema chakula kinakuhifadhi, hauli, haumwi, hauugui kwa kuwa unakunywa sana na unakula sana. Kumbe kinyume, kula sana na kunywa sana ndio mnatokea ndani yake maradhi mengi sana. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe tunafahamu mambo kwa undani. Waislamu tusiwe tunapeana peana tu mawaidha tu ya kupakana mafuta. La, tuwe tunafahamishana neno limoja ambalo linabaki katika moyo wa mtu, katika fikra za mtu, maisha yake yote. Hili ndilo nataraji kwangu mimi na ninalotaraji kwenu nyinyi. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie saumu njema, atujalie iftari na daku, atujalie maisha mazuri, afya njema katika, atujalie familia zenye utulivu, atujalie nchi zenye amani, atujalie ulimwengu wenye kheri, sio shari, ili tuweze kufunga mwezi kwa wema na tuumalize kwa uzuri. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenye swali anaweza kuuliza, karibuni.
Naam. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, swali letu la kwanza linasema kwa sababu gani Allah alituteremshia Ramadhani?
Maana yake iko katika ile ile aya, billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili tumche. Ucha Mungu ni tamko lepesi, lakini uzito wa tamko hili ni katika maisha ya kila dakika. Ni mapambano ya wewe na nafsi yako chafu. Ucha Mungu unapambana na ulimwengu uliokuzunguka mchafu, watu waovu. Ucha Mungu unapambana na matamanio ya dunia. Wewe unapokuwa unatamani tamani uwe mzuri kama wale, uwe tajiri kama wale, uwe na vyeo kama wale, uwe na yani, unakwenda katika kujididimiza na kujiangamiza. La'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Ucha Mungu ndiye mama, ndiye baba, ndiye msingi wa ibada zote na ndio makusudi ya kila ibada. Hata la ilaha illallah inapeleka kwenye ucha Mungu. Swala tano inapeleka kwenye ucha Mungu. Sadaka na zaka kwenye ucha Mungu. Hija kwenye ucha Mungu. Hakuna makusudi makubwa ya ibada zote kwa jumla ila ni ucha Mungu.
Naam, swali letu la pili inauliza swaumu inafanyikaje? Yaani ni aje mtu Muislamu anafaa kufunga?
Saumu kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaanza wakati ule kabla ya swala ya alfajiri, pengine dakika 20, 15, kutokana na masahaba walivyokuwa wanaeleza kuhusu aya ngapi zilikuwa zinatofautisha baina ya kula daku na kumaliza kula daku. Huu ni wakati unategemea na watu wako wapi katika mazingira yao, wanajua mwisho wa alfajiri ni hapana kula wakati wa alfajiri,
Alafu mtu anaweza kufungaje?
na jua linapoingia hapo hapo ndio kufuturu, kwa sababu wengine wanategemea taimu, saa, adhana. Haya mambo ni mambo yamekuja baada kwa ajili ya kurahisisha, lakini saumu inamalizika jua tu likiingia, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha aqbala shamsu min hahuna wa adbarat min hahuna faqad aftara saim. Yani jua linapoinuka wakati mchana unapoanza alfajiri ya kweli, ni mwanga wa jua ule, kama vile jua linakuja sasa. Na jua likiingia tu, usingoje kuuliza mtu ni saa ngapi, wewe pale pale faqad aftara saim, muda wa kufuturu umeshaingia.
Alafu mtu yani akiwa sasa kufunga sasa kwenyewe anafaa kuwa yani somo yake aipeleke aipeleke.
Kufunga kwenyewe ni kujizuia vile ambavyo ulikuwa unaruhusiwa katika mchana wa siku za kawaida. Yani usitafuti kupambazua utaenda sijui hivi na nini, mambo mengi sana ni mengi ambayo mtu akiambiwa kama hana kifua cha kuyahifadhi yanamchanganya. Lakini kwa ufupi ni kwamba wewe ukijua nilikuwa nahalalishiwa hivi mchana wa siku za kawaida, miezi ya kawaida, vyote vile vimekuwa haramu kwako: kula, kunywa, kuangalia yasiyo ridhia, kusikia yasiyo ridhia, kunusa, kusema, kutenda kwa mkono wako, kuingia mahala pachafu kwa miguu yako, no, kukutana kwa mume na mke, kwa vitu ambavyo kwa uchache ni vitu ambavyo watu wengi kusema vibaya, uongo, kusengenyana na nini, yani vitu vyote vilikuwa ni halali, ni vyakula vya halali, vinywaji vya halali, na mke na mume na nini. Lakini na yale yalikuwa haramu kabla yanaendelea kuwa haramu hata wakati wa Ramadhani au baada ya Ramadhani.
Alafu swali langu la mwisho linaulizia mambo gani yanayoharibu saumu yetu, yani mtu akiwa amefunga yakitokea ama akiyafanya yanaharibu saumu yake.
Waulama wametofautiana katika mambo madogo madogo na mambo makubwa makubwa, lakini kuna vitu ambavyo waulama fulani wametuwekea tu, yani mstari mmoja, kwamba ikiwa kama kile utakachoingiza mwilini mwako kitakuondolea nguvu ya swaumu, hicho kinaitwa muftir, kinakuwa kimekusaidia wewe uondoke kwenye hali za swaumu uende kwenye hali zilizokuwa za kawaida. Kwa hiyo ukitafuta sijui dawa au sijui kitu gani, no, hapa ni vitu vingi sana ambavyo wewe mwenye kufunga ndio unajijua. Kwanza kwa sababu kuna watu wengine huwa wanauliza kwa ajili wapate mlango wa kuponyokea, lakini mwanadamu hapa ndiye masuli wa kwanza, ndiye responsible wa kwanza. Yeye mwenyewe Muislamu anajijua, hivi mimi nikiwa hivi nakuwa sawa, nikiwa hivi nakuwa siko sawa. Kwa hiyo hapa ndio anajua, akiwa na nguvu, si mgonjwa, kusingizia mwezi wa Ramadhani naumwa hivi, naumwa hivi, ili watu wakiona nakula au nini eti anaumwa. Na haya ni mambo tena, lazima kuwa na aibu na mwezi wa Ramadhani na kujistahi na kuwaheshimu wenye kufunga wengine. Hata mtu akiwa na dharura zake aliye chumbani kwake, asio anaenda analia barabarani, labda kama ana matatizo mengine sio ya kawaida. Kwa hiyo mambo yanayoharibu somo ni mengi. Wengine wanakuambia matapishi mengi, damu nyingi kimtoka, au akinywa Akila, akiona vitu vya haramu ambavyo hafai kuviona na kadhalika. Yani maisha ya mwanadamu, kwa kuwa hapa somo inapelekea kwenye uchamungu, lazima atulie, na hakuna asiyejua hili ni halali, lile ni haramu. Kwa kuwa Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anatuambia alhalalu bayyin wal haramu bayyin. Japo katikati kuna mambo yanayochanganya, lakini 9 wa 90 Waislamu wanajua haya ni halali, wanajua yale ni haramu. Haya yameruhusiwa, haya hayakuruhusiwa. Yale yanayokutana sana na saumu yakiwa ni halali mchana kama kula na kunywa tulivyosema, na mke na mume katika kitendo chao cha ndoa, hivi vitu vyote vimeharamishwa mchana tu, lakini magharibi ikiingia vinarudi kuwa halali. Kwa hiyo mwenye saumu ya miaka 20 au ana miaka 10 anafunga saumu, au ana miaka 5 anafunga saumu ya Ramadhani, mpaka leo na miaka 60, 70, 80, anajua labda awe anatafuta ujanja kwa imani yake kuwa mbovu au dhaifu. Tunashukuru kwa maswali na tutaendelea katika siku zijazo inshallah. Ramadhani hivi inavyokuja Jumatano au Alhamisi, wallahu alam, kulingana na kuandama mwezi. Sio ubishi ubishi tena, watu wengine washajifanya makaidi, hata ndugu zake wakiwaambia jirani asikuuona mimi, wewe una macho ya kuona kila siku mwezi. Huu ni ubishi ambao haufai, wakati ambapo maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zote hali mbili, kuambiwa na kuona, vyote vilitimia. Kwa hiyo sio tu utakuwa wewe ni mkaidi, huambiwi kwamba kuna watu wameuona na watu wa kweli. Tujifunze tu Waislamu wenye kuwa na ulaini, uwepesi katika kufahamu dini yetu, tusiwi tu wagumu kama makokoto. Na jambo lingine ni kwamba tunaombeana kila la kheri katika siku hizi zijazo takatifu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujipige vita kwa kweli, tubadilike, kila mmoja abadilike. Mwezi huu na fursa hii ambayo wengine wameshatangulia akhera, Allah hakuwajalia kukutana na mwezi huu, basi atakayekuwa mzima kabisa bukheri katika mwezi huu ajitafutie pepo na aamue kwamba baada ya mwezi huu wa Ramadhani sitaki tena mimi na madhambi yale makubwa, yale yanayoamrishwa kabisa kutimizwa na hukumu fulani. Ama madogo madogo hayo hutoyaepuka, sababu kullu ibn adam khata'un, kullu ibn adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kila mwanadamu, Mtume sasa anasema kila, alkullu sighatu lilumum, kila mwanadamu ni mkosefu, na ukosefu unamsaidia mtu kujihisi wakati mwingine ni mdhaifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna baadhi ya watu shetani shawaingia, anaambia wewe huko ushakuwa mcha Mungu, wewe ni mcha Mungu, wewe huna dhambi, halafu anatoka na kuwa shetani. Kwa sababu akishajihisi kwamba amekuwa mcha Mungu kwa wasiwasi za shetani na habari za shetani, anasema watu wote sasa wa motoni, yeye ndio wa peponi. Ana haki ya kumuingiza huyu peponi au kumnyima pepo, au ana haki ya kumuingiza yule motoni au kumtoa motoni, wakati ambapo hakuna mwenye haki na uwezo wa kumuingiza mtu peponi au kumuingiza motoni au kumnusuru na hayo, ile ni Allah peke yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo somo yetu hii iwe ya kutufundisha elimu, tusome dini yetu. Waislamu misahafu ni mingi majumbani mwao, lakini wengi wajinga. Haifai. Ni mwezi wa kusoma na kufahamu na kutia katika matendo yale utakayojitahidi kuyajua, kwa sababu kama huyatia katika matendo ni hoja dhidi yako duniani na akhera. Duniani utalaumiwa na akhera utaadhibiwa. Kwa nini sasa uadhibiwe huko? Sasa wengi wanadhani kwamba akhera ni upuuzi. Waislamu, akhera sio upuuzi. Akhera sio upuuzi. Akhera sio upuuzi. Ndio maana Allah kwa mapenzi yake ametujalia misimu mingi ya kufutiwa madhambi, misimu mingi ya kujiongezea vyeo kwa Mwenyezi Mungu, daraja. Pambana na nafsi yako, pana kujali watu, pambana na nafsi yako tu, kwa sababu hakuna mtu atakaye kunusuru mbele ya Allah wala atakaye kuingiza mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia binti yake Fatima, ya Fatima tu, ya Fatima binti Muhammadin, Salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ewe Fatuma binti yangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niombe katika mali yangu, katika mali zangu nachokimiliki nitakupa, lakini mbele ya Allah sitokufaa chochote. Kwa hiyo jinusuru kwanza, jifae kwanza wewe. Usiseme baba mtume, baba imamu, baba shehe, baba sharifu, baba nani. Haya mambo hayamo, wala hata mke wala mme wala ndugu wala rafiki hawawezi kusaidia chochote. Kwa hiyo Allah kwa mapenzi yake anatuletea mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kushirikiana, mwezi wa kusameheana, mwezi wa kukumbatiana, mwezi wa kufuta yaliyopita maovu na kufungua kurasa mpya baina yako wewe na nafsi yako, baina yako wewe na Allah tabaraka wa taala, baina yako wewe na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia katika familia yako na ndugu zako na marafiki.
Sallallahu alaihi.
Hakuna ruhusa kuweka vitu ndani ya nyoyo. Mpende kuweka vitu ndani ya nyoyo, chuki, husda, manongo na nini na kila kitu, huyu anajiadhibu duniani na ataadhibiwa akhera kwa hema, kwa sababu hakuna atakayeingia peponi na akiwa ndani ya moyo wake chembe ya mchele au nini mtama wa kibri au kujiona, kujihisi kama yeye ndio mcha Mungu, wengine wote hawamo, kujihisi yeye ndio mjua ucha Mungu kuliko wengine, kujihisi yeye ndio mjua kuwasema wengine yeye na ulimi na sauti kubwa kuliko wengine. Haya yote ni ujinga unatokana na shetani na ni tabia mbaya. Allahumma tujalie somo njema.
Amin.
Allahumma tujalie siha, afya njema katika mwezi wa Ramadhani na siku zingine.
Amin.
Allahumma tujalie mwisho mwema watakaokuwa wamefariki katika mwezi wa Ramadhani na toba. Allahumma tujalie kama tunaweza tukanusurika na maisha ya dunia, tufe katika mwezi wa Ramadhani kama vile wengine wanafia Maka kule kwenye upande wa hija na ibada takatifu.
Amin.
Tunakuomba ya Arhamar Rahimina utujalie riziki za halali katika mwezi wa Ramadhani na baada ya Ramadhani.
Amin.
Utujalie undugu, maelewano katika familia zetu, katika nchi zetu, katika maisha yetu, katika ulimwengu mzima, katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam popote ulipo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Utujalie matendo mema yatakayotufikisha kwa kufikia radhi zako, matendo mema yatakayotujalia kufikia pepo yako.
Amin. Amin.
Utupe pepo yako kwa rehema zako na starehe za milele.
Amin.
Wa sallallahu wasallam baraka ala nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamu ala al-mursalin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.